Sawa, nipe kumbukumbu moja ya Simba ambayo ipo kichwani, unakumbuka kwamba dai bwana, labda kama ni michuano fulani kiliwahi kufanyika kitu fulani kimeclick mpaka leo kichwani.
Kuna mechi moja nafikiri ilikuwa sijui ni michuano, sikumbuki vizuri, ni muda mrefu kidogo. Yanga alichezea 5-0.
Okwi!
Kipindi cha kina sijui ni Kaniki alikuwepo wale.
Naikumbuka ile.
Kuna mtu mmoja alikuwa anakimbia sana pembeni huyu.
Alikuwepo Mgosi, Patrick Mafisango,
Mgosi, wakina Mgosi. Yeah, ile walipigwa 5.
Pawasa ya 5-0.
Mimi nakumbuka hata nyumbani sikulala ile.
Maneno unasema?
Maneno unasema? Sikumbushane
Mambo hayo.
Mimi nakumbuka ile mechi kuna watu wawili walizimia. Katika hao watu waliozimia, maneno alizimia au ilikuwaje? Dakota alizimia na yeye.
Alizimia ndugu yangu Dakota, lakini tusiongelee hayo ndugu yangu.
Dakota alizimia.
Ni ngoma gani ya kwako ya muda wote ambao unaikubali? Ya muda wote. Nataka wanaotizama Clouds TV sasa hivi ama wanaosikiliza Clouds FM waenjoy nayo. Ngoma yako unaikubali. Utupe performance kidogo wakati tunajipanga kwa ajili ya baadaye baadaye.
Kwenye za zamani hizi.
Yes.
Na mimi mbona kama nyimbo zote hiyo.
Chagua moja kaka. Zero yuko hapa na kusikiliza DJ Zero. Yeah.
Inabidi nipige Follow Me kwa sababu ni ngoma ambayo ilinipa changamoto kabisa. Nakumbuka mimi mpaka nikaambiwa nimeiba nyimbo. Follow Me ni kati ya nyimbo ambayo ilinipa changamoto kidogo, baadhi ya watu kuanza kukosa kuniamini. Wakati mimi mtaa ulikuwa unaamini kwamba huyu jamani ni mwandishi mzuri, kwa sababu mimi zamani game yetu ilikuwa hauwezi kuaminika huko mpaka utoke, inabidi watu wa mtaani pia ndo wakuamini. Yaani street unajua zile.
Ndio.
Mimi watu wa mtaani walikuwa wanasema udogo noma. Ha, kaiba nyimbo tena? Pumbavu, hajui.
Rich, najua watu wengi sana ambao wanaimba wameanzia kwenye game ya kurap kwanza, afu akadondokea kwenye kuimba R&B, C9 akaja ka flip flop ikawa Bongo Flava. Kurap vipi, upo?
Sio sana la.
Hiyo hiyo. Hiyo hiyo sio ndo mimi nataka. Zero. Mlete Mavoko boom bap moja la hatari.